Jaribu tu, ndio imeanza kuonekana.
We? Hebu nisaidie kwa kijiti, nisiguze na mkono.
Hiyo kwanza vile alisema, hiyo iko na hatari sana.
Kuna hatari. Nini sasa imefungwa nayo? Hello, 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 hello. What's up, guys? Again, welcome again to Levyne TV. So guys, if it's your first time at Levyne TV, kindly remember to subscribe to our YouTube channel, remember to like this video na wachilia comment yako. So guys, mkiangalia hapa hivi niko Kisii because I traveled back because the issues ambazo zinaendelea zangu mimi na Trish na Sky na vitu vingi hapo. So daktari aliweza kuniamuru akaniambia, Levyne, hadi ushago kuna that guy ambaye nilimesha miguu. I think you remember this guy. And to that guy kuna vitu ameweka mahali. Kuna vitu zimewekwa mahali, so tuende huko, this guy atadirect penye vitu ziko ziweze kutolewa, na hizo vitu ndio ambazo zinasababisha ndoa yangu haisongi hata kidogo. Na daktari aweza kunireveal nani alifanya hivyo, lakini nitawaambia. So guys, stay tuned. So mimi niko hapa hivi tuweze kutoa those things. After kutoa tuone kama ndio itarudi vizuri, but I know kwamba daktari atasaidia na namwaminia, so I know everything will work perfectly. Na mkiangalia hapa hivi tumekuja na jembe. So we want to go to that place. Mwanzo daktari alisema hizo vitu kama hizo zikifanyika, yeye hatakangi awe. Yaani kutuamuru na tuamuru, yeye ashafanya kazi yake, kazi yake kwa safi. Niweze kutoa hizo vitu na niweze kumpelekea na yeye afanye kazi yake na kila kitu kita move on swiftly. So guys, ensure kama una subscribe, una like na una share. Bro, ukoaje?
Poa sana.
Uko poa?
Ah.
So niliweza kutuma kwako na wewe nikaongea nawe kwa simu ukasema you are okay with that.
Ah.
Mwanzo ukasema kwamba daktari anasema ukweli.
Ni ukweli. Vile ile tulivyoongea sasa ni ukweli.
So hizo vitu mliweza kuzilimia mahali.
Tulisaa jimba tu mahali tukaziweka tu. Sasa ndio vile umefika hivi, kama uko ni serious nikuonyeshe na niko serious nitakuonyesha.
So kitu kingine ningependa kukuuliza. Hizo vitu daktari aliweza kuniambia ni Sky kwamba ndiye aliweza kuja akaviweka. Ni ukweli?
Ya, alikuja tu hivi akaziweka, ndio akasema sasa hata we ndoa yako iharibikiwe.
So we mlikuja na yeye alikulipa ama nini ili happen ikafikia hapo? Na hiyo kitu ilifanyika ile wakati kabla kamera ibiwe, si ndio? Mwanzo daktari ameniambia kwamba it's me mwenye sikuwa serious nimwambie azitoe hizo siku.
Kabla.
Mwanzo hizo vitu zilifanyikanga the time before kamera ikwenda, akakuja akakufanyia hivyo, si ndio?
Ndio akakuja sasa akafanya tu hivyo.
So ndo maana ametuma hapa hivi akasema kwamba you learned a lesson. So ulisoma lesson ile siku.
Mimi ile lesson nilisoma, nilikuja nikasema sasa sitaki kurudia huko tena. Mi siku hizi nimegeuka tu, nataka tu nikuwe mtu mzuri tu. Lakini mambo kama yale, mi nilikuja tu nikasema sasa wacha tu niachane nayo.
Achana nayo kabisa, si ndio? Alafu Sky siku hizi ashai kutafuta siku hizi of late. Mshaongea na yeye ama alienda kanyamaza kwako?
Vile tu alikuja mara ya mwisho tuliongea na yeye, ni vile tu hiyo siku tulienda tu akaniambia kuhusu hiyo kitu tuende tuchimbe tu huko. Lakini vile tuliweka tu hivyo tena akaenda.
Akaenda. So na najua ni kumaanisha ili happen before nini awekewe miguu ya ng'ombe. So that means Sky alikujanga akamaliza hivyo, Sky akageuka. Yeye akanyamaza after all that thing, akiteseka yeye peke yake miguu ya ng'ombe, sijui kamera nini nini, Sky hajawahi onekana. Mimi peke yangu nimepatana na Sky. So Sky, you are watching this. Jua kwamba ukweli ushajulikana on what you did kishajulikana. So the thing is, nataka tuelekee kwa mahali penye hiyo kitu iliwekwa, tuweze kuingoa. Mimi wacha I know ni kwamba God yupo, God ana lead. Hata amesema kwamba si hata wewe bro sasa unamwamini Mungu, si ndio?
Siku hizi mimi namuamini tu.
Si ndio? God know everything.
Yeah.
Mungu anaweza everything than uchawi. Mungu ndo everything than uchawi. So the thing is, nataka tutoe hicho kitu, nikitoe mimi nimchukulie daktari, tuvunje hilo dhabahu ambao waliweka. Sijui nini kimechimbiwa huko. Walikuwa wamechimbia nini chini?
Ni kichupa tu alikuwa ameleta tu.
Mwanzo mimi daktari niambia ni chupa imewekwa na zikawekwa picha zetu ndani na majina yetu ndani, yangu na Trish na mtoto pia. So nataka tutoe hizo vitu ziende zivunjwe, tuone kama huyo Sky atawezana ama hawezani. So guys, stay tuned, remember to subscribe, comment. So bro, ulisema iko hapa around. So guys, mkiremember this is the shamba ambayo iliweza kupoteanga.
Ni hapa tu.
So tuko hapa hivi, you want to know. Ulisema iko side gani? Ulinieleza ilikuwa hapa, si ndio? Sasa mimi nataka nikuwe ndo mimi nachimbua.
Okay. So guys, ensure kama una subscribe. Ilikuwa hapa bro.
Ah, ilikuwa tu hapo.
Siku tunachimba kwingine.
Ah, jaribu tu ndio imeanza kuonekana.
We? Hebu nisaidie kwa kijiti, nisiguze na mkono.
Hiyo kwanza vile alisema, hiyo iko na hatari sana.
Kuna hatari. Nini sasa imefungwa nayo?
Hiyo iko na hatari sana. Wacha tu nikutafutie tu.
For those wenye hawaamini kwamba those things really happen hapo hivi. Now you can see it. But mimi daktari niambia naweza ishika because nafaa nimchukulie, lakini sasa tu nisi risk that much.
Unaweza chukulia tu. Hiyo naye aliiweka ikaenda chini.
Inaenda chini sana.
Ikaenda chini sana. Ni kubwa.
We. Jesus Christ. Sasa nilikuwa namaanisha nini akiweka vitu kama hizi? Guys, you can see. You can see. So
Hiyo tu ndio alikuja akaleta tu akasema huyo jamaa, huyo jamaa.
kuna nini kwa hapa? Karatasi iko hapa. I think you can see well. Hii ndio picha ziko ndani?
Hiyo ndio picha iko ndani.
Guys, unaweza niambia sasa. Unaweza niambia tunaelekea wapi kama sisi kama binadamu? If kama ni family member unafanyia family member mwenzako hivi, ni kumaanisha nini? So hiki kitu sikiguzi. Mwanzo daktari aliniamuru nimchukulie kikiwa hivi, akipasue na atoe vitu ambavyo viko ndani. So mimi sitakifungua. Mimi nitaenda the way kiko hivi, nipeleke hadi huko. So guys, I think mshaona kila kitu kiko. Bro, Sky anaweza kuwa akitazama huko, unaweza mwambia nini?
Nitaweza kumwambia tu sasa asiendelee tu kufanya mambo kama hayo. Pia yeye awe tu mtu wa kuhurumia tu watu na chochote tu akiendelea kufanya tu hivi na ikipatikana sasa hiyo picha yake itaendelea
You can do, unaweza fanya hivi na kitu kama hiki kugeukia wewe, si ndio?
picha yake inaendelea kukua mbaya.
Si ndio?
Sasa kitu tu.
Uchawi si kitu kizuri. Mbona sasa ufanye uchawi kwa mwenzako? Si kitu kizuri hata kidogo. Mwanzo ukifanya mtu mwenzako, ukinifanyia mimi uchawi, mimi ndo nitakusaidia kesho. Si ndio? Ni wakati mzuri sasa watu wamrudie Mungu bro. Si ndio?
Ni hivyo tu.
Eh?
Hivyo ndio nitamwambia tu ajaribu sana kumrudia Mungu, lakini akisoeana tu na mambo kama hii vile alikuwa anapanga wizi, anapanga tu siku hizi tena amegeukia tu hivyo. Sasa nitamwambia tu huyo jamaa apunguze nini kiasi.
Guys, you can see it well. Mimi nini kitu imekaa hapa. So guys, what I can do ni kwamba acha nichukulie daktari this thing. Stay tuned, mimi nitawafuatilisha hadi mwisho. Sky, kama uko hapo unatazama bro, siku zako za 40 zimefika. Tumejua ukweli wa kila kitu na tuko hapa kuvumbua everything. So guys, ensure you subscribe, like this video, comment, achilia comment yako hapo hivyo chini. So guys, if you need any of my help, fika in my inbox, namba iko hapo hivyo chini. Ukitaka loyalty test, fika inbox. Ukiwa Qatar, mtu wako kwa Kenya, au kwa Kenya mtu wako Qatar, ako anywhere, we can do a loyalty test na nitakurekodia na nitakutumia ujue ukweli ni upi. So guys, ensure to subscribe, like this video, comment and share.